Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya saba, hadithi ambayo inahusiana na masuala mazima ya nasaha, kupeana nasaha na kushauriana na kukumbushana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya saba, an Abi Ruqayya Tamim ibn Ausi Ad-Dari radhiyallahu anhu, kutoka kwa Baba Ruqayya ambaye ni Tamim ibn Ausi Ad-Dari, radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, amesema kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kuambia masahaba na kuambia umma, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana, dini ni kukumbushana, dini ni kushauriana. Na ndugu zangu, hili neno dini, wanawachuoni wanasema ad-dinu ashmalu wa a'ammu min al-islami wal-imani wal-ihsan, kwamba tunaposema dini basi tufahamu ya kwamba dini ashmalu, imekusanya, wa a'ammu, na imeenea zaidi. Dini ni pana. Tunaposema dini tunazungumzia jambo ambalo ni pana zaidi, min al-islami wal-imani wal-ihsan, kuliko tunaposema Uislamu na kuliko tunaposema imani na kuliko tunaposema ihsan. Bal huwa majmuu ma dhukir, bal dini ni mkusanyiko wa haya yote yaliyotajwa, Uislamu, imani na ihsani na nguzo zake ndani yake. Wakasema ad-dinu huwa al-iman wal-islam wal-ihsan, kwamba dini ndiyo Uislamu na ndiyo imani na ndiyo ihsani mujtamia, pindi vitu hivi vinapokuwa vimekusanyika. Na maneno haya na ushereheshaji huu na ufafanuzi huu wanawachuoni wameutoa katika hadithi ipi? Lianna Jibrila lamma saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wametoa katika hadithi ya Jibril, hadithi tuliyochukua nyuma huko, hadithi namba 2, hadithi ambayo wao wanasema lianna Jibrila, kwa sababu Jibril alayhi salam lamma saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, pindi alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama fil hadithi alladhi taqaddama, katika hadithi iliyotangulia huko nyuma, alimuuliza Mtume kunako mambo gani? Anil Islam, pindi alipomuuliza Mtume kunako Uislam, wal iman, na pindi Jibril alipomuuliza Mtume alayhi salam sallallahu alayhi wasallam kunako iman wal ihsan, na pindi Jibril alayhi salam alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako ihsan, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa majibu Jibril alayhi salam, na Jibril akaendelea kumuuliza Mtume maswali mengine na Mtume akawa amemjibu. Lakini baada ya hadithi kumalizika, mwishoni kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, kwamba huyu aliyetoka hapa alikuwa ni Jibril ambaye amekuja kukufundisheni dini yenu. Kwa hiyo ikamaanisha kwamba Uislamu na nguzo zake na imani na nguzo zake na ihsani pia na yale yote yanayofungamana na mambo haya matatu yakikusanyika, vitu hivi vikikusanyika vyote ndivyo vinatengeneza dini, ndivyo vinatengeneza dini. Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine akatuambia kwamba man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamkusudia khairi huwa anampa fiqhi, huwa anampa utambuzi katika dini, huwa anampa utambuzi wa kutambua dini na kufahamu dini. Kwa maana huwa anampa utambuzi wa kufahamu Uislamu na yaliyofungamana na Uislamu na nguzo zake, na huwa anampa utambuzi wa kufahamu imani na yaliyofungamana na imani na nguzo zake, na huwa anampa utambuzi wa kufahamu al-ihsan na yaliyofungamana na ihsani. Kwa hiyo Uislamu na imani na ihsan vikikusanyika vyote hivi ndivyo vinaleta maana ya dini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na hadithi yetu, anasema ad-dinu nasiha, Dini ni kunasihiana, ni kupeana nasaha, dini ni kukumbushana. Qulna, masahaba wanasema tukasema kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, liman, kunasihiana kwa nani? Dini ni kunasihiana kwa nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuchelewesha majibu, kwa sababu wanawachuoni pia wa lugha wanatuambia kwamba haijuzu kuchelewesha ubainifu, kuchelewesha bayan, kuchelewesha ufafanuzi katika wakati ambao inatakiwa watu wafafanuliwe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akalifanyia kazi muda huo huo, akasema lillah. Dini ni kunasihiana, kunasihiana kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Na al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema amma an-nasihatu lillahi ta'ala huwa al-imanu bihi billah wal-imanu bihi, imma kunasihiana kunako Allah ni watu kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanasihiane katika mambo haya, na pia watu wanasihiane kunako kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Watu wakumbushane kwamba Allah yupo, watu wakumbushane kwamba Allah ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki. Watu wakumbushane pia kwamba Allah anatakiwa katika ibada zake kuwepo na ikhlasi. Watu wafanye lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah. Kama unatoa sadaka ndugu yangu, uitoe kwa ajili ya kutaraji radhi za Allah na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unamnasihi mwenzako, pia mnasihi kwa ajili ya kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kufafanua akasema pia kuna siana kunako Allah, watu wakumbushane kuhusu rububiyatihi, kwamba Allah ndiye ambaye kaumba kila kitu. Watu wakumbushane hayo, na wakumbushane kunako uluhiyatihi, kwamba Allah ndiye anatakiwa kuabudiwa, ibada zote zinatakiwa zifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wakumbushane kunako asmaihi wa sifatihi, majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambavyo vitu hivi vinamhusu Allah subhanahu wa ta'ala, taliqu bijalalihi wa qudratihi jalla jalaluhu, vitu hivi vinafungamana bijalalihi, na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa qudratihi jalla jalalu, na utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na uwezo wa Allah jalla jalalu. Kwa hiyo watu tukumbushane kunako Allah, tukumbushane maamrisho ya Allah, na pia watu tukumbushane, tushauriane kunako kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba na kuambia umma, watu wakumbushane kunako Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, walikitabihi, watu wakumbushane kunako kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Al-imanu bihi, al-imanu bikalami llah subhanahu wa ta'ala, kuamini maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu kalamullah, kwamba haya maneno, hii Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na si kiumbe. Watu wakumbushane mambo hayo, na watu wakumbushane ya kwamba hii Qur'an imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kaishusha kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wakumbushane kunako hayo, na pia watu wakumbushane, wanasihiane kunako kushikamana na mafundisho ya kitabu cha Allah. Si hilo tu, bal al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akasema ya kwamba watu pia wakumbushane kukifanyia kazi kitabu cha Allah, wakumbushane kufanyia kazi yaliyomo katika kitabu cha Allah. Kama ni hukumu, wahukumiane kunako kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama mtu kahifadhi Qur'an, basi watu wakumbushane kunako kuiweka Qur'ani sawa, kuifanya Qur'ani ikite katika vifua na kuifanyia kazi yale ambayo yanapatikana ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, akasema wali rasuli, na watu wahusiane, wakumbushane, washauriane kunako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Al-Sheikh Muhyiddin Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala anatuambia wa amma an-nasihatu li rasulihi sallallahu alayhi wasallam fatasdiquhu ala risala, imma kunasihiana kunako Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kuyasadikisha yale ambayo alikuja nayo, kuamini ule utume wake, walimanu bijamii ma jaa bihi, na kuamini yale yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyotuletea, na kumtii katika yale aliyotuamrisha na kujitenga na yale yote aliyotukataza. Huku ndiko kunasihiana kunako Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na pia kunasihiana kunako Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumpenda kila ambaye anampenda Mtume na kumchukia kila ambaye anamchukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tushikamane na aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ndiyo maana ya nasaha na kukumbushana kunako Mtume wa Allah, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na pia Mtume akawaeleza masahaba na kueleza umma ya kwamba wali a'immati almuslimin, na watu wanasihiane, wakumbushane kunako viongozi Waislamu, viongozi ambao ni Waislamu na viongozi ambao wanawaongoza Waislamu pia. Watu wanasihiane kunako hao viongozi. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika kufafanua na kusherehesha maneno haya akasema ya kwamba uongozi au viongozi wamegawanyika katika sehemu kuu mbili, kwamba kuna al-ulama, kuna wanawachuoni, hawa ni viongozi, tunatakiwa kuwaheshimu, tunatakiwa kufuata yale ambayo wanatuelekeza ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia kuna al-umara, kuna viongozi ambao wao si wanawachuoni, wao ni viongozi wa daula, viongozi wa nchi au viongozi wa maeneo ambayo yametuzunguka, kama ni kiongozi wa mtaa, kama ni kiongozi wa wilaya, kama ni kiongozi wa mkoa. Almuhimu awe ni kiongozi katika sekta ambayo amewekwa na nchi au amewekwa na sheria sehemu zilizotuzunguka. Kwa hiyo al-Imam au Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akatuambia kwamba viongozi wote hawa wawili, hawa aina mbili, makundi yote mawili haya, tunatakiwa kunasihiana kunako kuwatii. Hairuhusiwi kuto kumtii kiongozi wa dini ambaye ni mwana wa chuoni ukaenda kinyume naye, tena katika yale ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukampinga katika yale ambayo yupo katika haki. Jambo hili halifai, jambo hili haliruhusiwi kwako wewe Muislamu. Kwa hiyo kuwatii na kuwafuata viongozi wanawachuoni ni kuwasikiliza katika yale ambayo wanatuongoza, kwa sababu wanawachuoni ndio warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamerithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ilman wa akhlaqa, wamerithi elimu na wamerithi tabia na wamerithi mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitu ambacho kinastaajabisha ndugu zangu katika zama tulizo nazo. Subhanallah, vijana wamesoma kiasi cha kusoma, lakini wanakuwa wanaanza kuwatwani, kuwasema vibaya, kuwatukana, kuwanyoshea vidole wanawachuoni na kusema ya kwamba wanawachuoni hawa wamepinda, wanawachuoni hawa hawafai, msiwasikize, msisome hata vitabu vyao, hali ya kuwa ni katika wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Bali vijana wa sasa au mashekhe, baadhi ya mashekhe wa sasa, amesoma alhamdulillah, amepata sehemu katika ilmu, anawaona wanachuoni kwamba hawafai, kwa sababu unakuta yuko tofauti na mwanachuoni yule katika baadhi ya masala ya furu', baadhi ya masala ambayo si ya itikadi, baadhi ya masala ya fiqhi. Kwa kuwa yeye katofautiana naye, basi anajiona yeye yupo katika haki na mwanachuoni ndiye aliyepinda. Subhanallah. Na bali anamuona mwanachuoni ndiye ambaye amekosea. Tuwe makini ndugu zangu, tuwe makini. Hawa wanawachuoni hawa wamefanya kazi kubwa sana katika hii dini. Hawa wanawachuoni wamebeba dhima, wamebeba makubwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanawachuoni ndio ambao tunatakiwa kushikamana nao na kuambatana nao ili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala iweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo watu wanasihiane kunako kuwanasihi wanawachuoni, kunako kuwanasihi pia viongozi Waislamu. Si hilo tu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa ammatihim, na watu wanasihiane kunako ammati nnas, watu wa kawaida. Ukimwona ndugu yako mpe nasaha. Hadithi hii kaipokea al-Imamu Muslim na kaiandika katika sahihi yake. Ndugu zangu, kunasihiana sisi kwa sisi, kukumbushana, jambo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, lakini linafungamana na kitu ambacho kinaitwa almahabba. Lazima yule unayemlingania, lazima huyu unayemkumbusha uwe na mapenzi naye, uwe karibu naye, ili uweze kumnasihi, ili naye aweze kukubali nasaha zako. Si kama vile baadhi yetu vijana tunavyofanya, huangalii taratibu za kumnasihi mtu. Unamkuta mbele za watu, unamkuta popote alipo, Unamfikishia, na si kumfikishia tu, bali unamfokea na kumkebehi na kumwona kwamba amepotea. Kisha ukiulizwa unasema mimi nimefikisha bwana, anayeongoza ni Allah, mimi kazi yangu ni kufikisha, nimeshamwambia tayari, atajua mwenyewe atafanya nini. Hapana, lazima utumie uslub, utumie njia na taratibu ambazo ni nzuri za kumvuta mtu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Tunatakiwa tuwe na kiigizo kizuri ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa tumfuate Mtume katika utaratibu aliyokuwa akiutumia katika kuwalingania, katika kuwapa nasaha, katika kuwashauri masahaba radhiyallahu anhum, na katika kuwalingania wasiokuwa Waislamu. Alikuwa anatumia maneno mazuri sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anatumia maneno ambayo ni laini, alikuwa anatumia maneno ambayo ukiyasikiza hata ikiwa moyo wako ni mgumu kiasi gani, lakini ulikuwa unalainika, nafsi inalainika, moyo unalainika, unajikuta umemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wengi wameingia katika Uislamu kutokana na tabia njema ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutokana na namna Mtume alivyokuwa akisuhubiana nao, kutokana na namna Mtume alivyokuwa akiwalingania na kuwapa nasaha na kuwakumbusha kunako dunia hii na kunako akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tushikamane na mwenendo mzuri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kupeana nasaha, katika kukumbushana, ili tuweze kupata faida katika dunia na akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapoona ya kwamba wale tunaowalingania bado wana mtihani, ni wazito kubadilika, tusichoke, tuombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amka usiku, swali raka mbili kwa ajili ya fulani, Allah muongoze katika dini, kwa ajili ya fulani Allah muepushe na yale machafu na maovu aliyokuwa nayo, na si wewe kumsema na kuzunguka na kumuona kwamba yeye ndo hafai kabisa. Hapana. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza mazuri na kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.